Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nawaomba, tafadhali pigeni subscription, vile vile sambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi vingi, sambaza linki ili tukue familia kubwa. Taarifa ambazo zimeweza kutolewa mpenzi mtazamaji ni kwamba Marekani imeanza kumumulika Samia Suluhu kwa darubini, na sasa wanataka kuangalia vigezo ambavyo watamwekea Samia Suluhu baada ya kuweza kuiba kura Tanzania, baada ya kuweza kuua demokrasia Tanzania, baada ya wananchi kuweza kuaga dunia Tanzania kutokana na kura ambazo ni za wizi. Na ripoti iliweza kutolewa hivi.
Maseneta wawili wa Marekani wa ngazi ya juu wa kamati ya mahusiano wameishtumu serikali ya Tanzania kwa kuwakandamiza raia wake walioandamana kupinga uchaguzi uliogubikwa na unyanyasaji wa kisiasa, utekaji nyara na udanganyifu. Maseneta hao wanasema kwamba Rais Samia Suluhu ameshindwa kuendeleza mageuzi na demokrasia nchini humo, huku akiukashifu uchaguzi wa Tanzania kwa kusheheni udanganyifu na dhulma. Mwanahabari wetu Emmanuel To ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye taarifa ya pamoja, Jeanne Shaheen na Jim Risch ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kigeni wamesema kuwa uchaguzi uliofanyika nchini Tanzania ulikumbwa na ukandamizaji wa kisiasa, utekaji nyara na hadaa zilizotekelezwa na serikali. Maseneta hao wawili wa Marekani wakisema kuwa matokeo ya uchaguzi wa Tanzania yaliamuliwa kabla ya siku ya uchaguzi uliofanyika tarehe 29 mwezi Oktoba. Maseneta hao wawili wakisema kuwa serikali ya Rais Suluhu iliwakandamiza waandamanaji na kusababisha mamia kuuawa, wengine kutekwa nyara na mamia kufungwa jela, wakiwemo viongozi wa upinzani na kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu ambaye anatuhumiwa kwa uhaini. Kwa mujibu wa maseneta hao, chama tawala cha Tanzania CCM ambacho kilikuwa chama cha ukombozi sasa kimegeuka cha udhalimu, jambo ambalo wanasema linahatarisha ukanda wa Afrika Mashariki na kushinikiza serikali ya Marekani kuangalia upya uhusiano wake na Tanzania kutokana na kudorora kwa demokrasia nchini humo. Akizungumza jijini Dodoma wakati wa kuapishwa kwa baraza jipya la mawaziri katika ikulu ya Chamwino,
Bashiru Ali Kakurwa, naapa kwamba.
Rais Suluhu alitaja matukio ya ghasia za baada ya uchaguzi kama ambaye anaweza kuathiri taswira ya nchi hiyo kimataifa na haswa uwezo wa Tanzania kupata mikopo kutoka kwa taasisi za kimataifa. Suluhu alimjumuisha mwanawe Wanu Hafidh Ameir kama naibu waziri mpya wa elimu, sayansi na teknolojia,
Tumikia kwa moyo wangu wote na kwamba.
huku mkaza mwanawe Mohamed Mchengerwa akipewa wadhifa wa waziri wa afya. Mwanawe rais wa zamani Jakaya Kikwete, Ridhiwani Jakaya Kikwete, alipewa usukani wa waziri wa utumishi wa umma na uongozi bora katika afisi ya rais.
Na kuitetea.
Licha ya Rais Suluhu kutoa rai za maridhiano bungeni, hakuna mazungumzo yoyote ya kuashiria hayo ambayo yamefanyika hadi sasa. Matukio ya hivi karibuni yameathiri msingi wa uaminifu wa kimataifa kwa Tanzania.
Rasilimali zetu ni chache kama mnavyojua. Mara nyingi tunategemea kupata kutoka nje, mikopo kutoka kwa taasisi mbalimbali za kimataifa, mabenki ya kimataifa, lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo.
Ninataka tuweze kuchambua kwa undani kabisa kile ambacho kitatoka kutoka kwa hii ripoti ambayo imeweza kutolewa na Marekani kwamba uhusiano kati ya Marekani na Tanzania uweze kuangaliwa upya. Na kumbuka kwamba mtu mwenye ameweza kutoa haya matamshi kwamba uhusiano wa Tanzania na Marekani uweze kuangaliwa upya ni mtu wa karibu naye rais wa Marekani Rais wa Marekani Donald Trump. Kuniradhi. Huyu Jim Risch ni mtu wa karibu na Donald Trump na anataka uhusiano wa Tanzania uweze kuangaliwa upya na Marekani. Unahisi uhusiano ambao wanazungumzia hapa ni gani, mpenzi mtazamaji? Nataka niweze kukuchambulia kwa undani. Kumbuka kwamba Marekani ni nchi ambayo inatetea haki za kibinadamu sana. Wao wako mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu hazivunjwi. Angalia taifa kama vile Sudani. Kuna huyu kiongozi wa waasi mwenye anapigana na serikali ya Sudani, Hemedti, kiongozi wa chama cha Rapid Support Forces, aliweza kupigwa marufuku kutosafiri kuelekea Marekani, na Marekani ikatoa idhini kwamba Hemedti akionekana popote akamatwe. Kwa sababu gani? Alikiuka haki za kibinadamu Sudani kwa kusababisha maafa ya maelfu ya wananchi wa Sudani. Angalia sasa hivi maseneta hawa wanaenda kuketi chini na Donald Trump na maseneta wengine kuweza kuangalia uhusiano upya wa Marekani na Tanzania. Angalia ripoti ambayo imeweza kutolewa, imeeleza wazi kwamba Samia alikuwa amekwisha amua mapema ni nani ambaye atashinda kiti cha urais na ni yeye. Ripoti hii inasema kwamba walikuwa wamekwisha amua matokeo ya kiti cha urais Tanzania mwaka uliopita, hata kabla ya kampeni kuanza kupigwa Tanzania, kumaanisha zile kampeni ambazo zilikuwa zinaendeshwa Tanzania na serikali walikuwa wanachafua pesa za raia. Walikuwa wanachafua, walikuwa wanaharibu pesa za raia wakijua kwamba wao ndio watashinda kiti cha urais. Hiyo ni kuua demokrasia. Na Marekani kazi yao ni kutetea demokrasia, ni kuchunga demokrasia ulimwenguni. Samia ameweza kuchangia kwenye kuua demokrasia. Ameua demokrasia kivipi? Angalia, badala ya kuweza kuacha uchaguzi ukuwe wa huru na haki, ukuwe wa wazi, yeye akajiamua kwamba yeye ndiye mshindi wa kiti cha urais mapema sana. Hiyo ni kuua demokrasia. Demokrasia ni pale ambapo wananchi wanapewa ruksa, wanachagua viongozi wao. Badala ya Samia kuweza kuwaachia wananchi wachague kiongozi wao, yeye ndiye aliweza kuwachagulia, anawalazimisha kwamba yeye aendelee kubakia kiongozi wao. Namba mbili, Samia ameweza kuua demokrasia Tanzania. Ona hapa, amemfungia jela kiongozi wa upinzani, kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu, amefungwa kwa jela, na hiyo ni demokrasia ameweza kuua. Yaani makosa ambayo Tundu Lissu alifanya ni kusema kwamba hakuna uchaguzi ambao utaandaliwa Tanzania kama reformu hazitaweza kufanyika. Samia akaona kwamba akimwacha Tundu Lissu akiendelea kukaa huru, huenda akaharibu mipango yake ya kuiba kura. Kwa hivyo akamweka kwa jela. Marekani wameweza kumwambia kwamba alivunja sheria za Marekani na alivunja sheria za ulimwenguni na alivunja demokrasia kwa kuweza kumfungia kiongozi wa upinzani Tundu Lissu kwa jela bila makosa. Amemfungulia makosa ya uhaini kwa jela. Serikali hata imeweza kushindwa kujitetea mahakamani kuelezea Tundu Lissu amefanya makosa yepi ya uhaini. Kila siku kesi inaposikilizwa, serikali huwa inaomba kwamba wapewe wiki mbili wakusanye ushahidi. Wiki mbili, wiki mbili, wiki mbili. Ushahidi upi kama ushahidi umeweza kukosekana? Wanapaswa kumwachilia Tundu Lissu. Namba tatu, angalia, Marekani wamesema kwamba wanaenda kuangalia uhusiano wa Marekani na Tanzania upya. Kivipi?
Ni kwa sababu viongozi wa Tanzania walihusika kwenye mauaji ya wananchi Tanzania. Halaiki kubwa ya Watanzania iliuawa zaidi ya 10,000 kwa sababu ya madaraka. Samia ni mama wa kwanza dunia nzima kuwaua watoto wake ambao anaita kwamba unajua Samia sasa yeye akiwa rais, yeye sasa ndiye mama wa taifa. Yeye sasa ndiye mama wa kwanza duniani kuwaangamiza watoto wake kwa sababu ya mamlaka, kwa sababu ya madaraka. Na Marekani imekwisha sema hivyo. Marekani kitu ambacho wataenda kukisema ni hichi, mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu wamesema wanaenda kuangalia upya uhusiano wa Marekani na Tanzania. Kitu ambacho kitafuata ni hichi. Angalia Sudani, watu 1000 waliuawa. Hemedi akawekewa vikwazo vya kutosafiri Tanzania. Yaani vikwazo vya kutosafiri Marekani, kwani radhi, sio Tanzania. Sasa Samia Suluhu, watu zaidi ya 10,000 wameuawa, wengine miili yao ametupa kwa mto, wengine amechoma, wengine amewaweka kwenye kaburi la pamoja. Marekani majibu ambayo watayatoa ni kumzuia Samia Suluhu asisafiri kuelekea Marekani. Watamwekea vikwazo vya kutosafiri. Kwa sababu gani? Huyo mtu ni hatari sana kwa maisha ya binadamu. Kwa hivyo wataondoa ule udiplomasia wa kuruhusu Samia kuingia Tanzania, yani kuingia Marekani. Na Samia mwenyewe anajua hilo. Anajua kwamba akisafiri kuelekea mataifa mengine huenda akakamatwa, na ndio maana tangia alipoweza kujiapisha hawezi akatoka Tanzania. Huwa anamtuma Emmanuel Nchimbi kumuwakilisha, kwa sababu anajua kwamba anaweza akakamatwa wakati wowote kutokana na maafa ambayo aliweza kuyafanya Tanzania. Sasa wakati wowote kuanzia sasa hivi, tarajia Marekani kumpiga marufuku Samia Suluhu asiingie Marekani. Safari gani hizi ambazo zitampeleka Samia Suluhu Marekani? Mfano, kuna hili kongamano la Umoja wa Kimataifa ambalo sometimes huwa linafanyika Marekani. Samia akiwekewa vikwazo asisafiri kuelekea Amerikani, akiingia Marekani atakamatwa. Na hizo ndizo habari ambazo Marekani imetoa kwamba wanaenda kumumulika Samia upya na huenda wakamwekea vikwazo vya kutosafiri kuelekea Marekani. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?